Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika tanbihi ya Ramadhani. Katika tanbihi iliyopita tulianza kuzungumzia juu ya baadhi ya mambo ambayo yanaharibu saum au yanabatilisha saum, na tukazungumzia juu ya kula na kunywa na mengine ambayo yana hukumu hiyo hiyo ya kula, kama vile sindano ambayo inarutubisha na pia kuwekwa damu au kutolewa damu. Tukasema pia japo kutolewa damu sio kama kula, lakini pia inabatilisha saum kwa sababu inamdhoofisha mtu. Na masala ya hijama katika mwezi wa Ramadhani, mtu amefunga ni vibaya na wanapata madhambi yule mwenye kutoa damu na mwenye kutolewa, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao tutaiangalia kwa tafsiri. Leo hii ningependa kutoa tanbih kuhusu jambo lingine ambalo pia linaharibu saumu. Ndugu yangu Muislamu, sisi ni wanadamu na kuna baadhi ya mambo ambayo hutokea kimaumbile. Tunajua kuna kula na kukitoa kile chakula, na tunajua kuna njia ya kawaida ile ya kukitoa chakula na pia kuna njia pia ya kutapika. Sasa kuna mambo mawili ambayo ni lazima tutofautishe ili kuhifadhi saumu yetu. Kuna kutapika na kujitapisha. Kutapika ni kule kutoa kile kilichoko ndani ya tumbo lako bila ya kukusudia, huko tunakuita kutapika. Lakini kuna kujitapisha, huko ni kutoa kilichoko ndani ya tumbo lako kwa kukusudia. Hapa ikiwa ni kutapika bila ya kukusudia, labda mtu amepatwa na kichefuchefu au kwa sababu moja ama nyingine imebidi kile chakula kilichoko ndani ya mwili wako kitoke kupitia kwa mdomo, tunasema huko ni kutapika. Na kutapika bila ya kukusudia hakuharibu saumu. Kwa hivyo usiwe ni mwenye kusema mimi siku yangu ya leo saumu yangu imeharibika kwa sababu nilitapika. Labda ni kwa sababu umechafuka roho, labda chakula ulichokula kimekuchafua, au sababu nyingine yoyote. Madamu hukukusudia, basi saumu yako iko pale pale. La sawa kufanya ni baada ya kutapika, utasukutua mdomo wako bila kuyameza yale maji, piga mswaki wako ili ile harufu na athari yale matapishi itoke katika kinywa chako, na utaendelea na saumu yako bila ya matatizo yoyote, kwa sababu hukukusudia kulifanya hilo. Tatizo liko katika kujitapisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yeyote ambaye atajitapisha basi saumu yake imeharibika, lakini ikiwa ametapika bila ya kukusudia basi saumu yake haijaharibika. Lingine ambalo ni lazima nilizungumzie, japo labda wengine litawachafua moyo, lakini tunazungumza hapa ili kufundishana. Kwa mfano, mtu matapishi yametoka bila kukusudia, kisha yale matapiko yako mdomoni ukayarejesha. Sasa hapa huku kurejesha ndio kutaharibu saumu yako, lakini kule kutapika hakutaharibu saumu yako. Kule kurejesha yale matapishi ndio kutaharibu saumu yako. Kwa hivyo hapa tutofautishe baina ya kutapika bila ya kukusudia na pia tuweze kutofautisha na kule kujitapisha. Mtu anaweza kujiuliza, mtu anaweza kujitapisha vipi? Kuna njia nyingi ya kujitapisha. Labda mtu unajitia vidole au unaingiza mswaki wako karibu na koo, na unajua kawaida ukipeleka mswaki karibu na koo lako utatapika, basi itakuwa huku ni kujitapisha. Kuna watu wengine maji yakifika mbali sana kule ndani, akijaribu kuyatoa atatapika, itakuwa hapo umekusudia. Na ujue ndugu yangu mtazamaji, huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu kuwa hapa mimi imekuja tu bila mimi kukusudia. Hapa tunataamaliana na nani? Na anayejua siri. Kwa hivyo hapa hakuna mchezo. Ikiwa umejitapisha kwa kukusudia, Mwenyezi Mungu anajua. Ikiwa umetapika bila ya kukusudia, Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hivyo tuweni na tahadhari, tusiharibu saumu yetu Kwa kuingiza chochote katika vinywa vyetu ambavyo unajua kwa kawaida mimi nikifanya hivi huwa natapika, au nikiona kitu fulani nitatapika, kisha unakwenda kukitizama kile kitu ili utapike. Itakuwa hapa umejitapisha kwa kusudi na itakuwa saumu yako imebatilishwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tuwe na tanabahi ya kuwa saumu yetu haiharibiwi na kutapika bila ya kukusudia, lakini inaharibiwa na kule kujitapisha. Na ukitapika bila ya kukusudia, basi maliza kutapika, kisha baada ya hapo unadhifishe mdomo wako, piga mswaki ili athari yale matapishi yaishe, na utaendelea na saumu yako. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutakii uzito. Na hii ndio tanbihi yetu ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katuletea karima, tufungeni silama.